Lakini pia tumeainisha katika kanuni hii namna ya kumpata mgombea wa CCM anayeomba dhamana ya kuwa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na tumeainisha vile vile katika kanuni hii juu ya mchakato wa kumpata mtu atakayegombea nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya chama chetu cha Mapinduzi, sifa zake, mazingatio mbalimbali ambayo yanatakiwa yazingatiwe wakati wote. Lakini tunayo kanuni ya uongozi na maadili, na nafafanua haya ili muweze kuona ya kwamba kwa kweli hakuna chama kama chama chetu cha Mapinduzi ambacho hakuna neno moja tutalifanya ambalo halina rejea katika andiko fulani rasmi la chama chetu. Kwa hiyo kama mnavyofahamu, tunaelekea na tuko karibu sana kufika katika uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano, rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, wabunge wa Jamhuri ya Muungano, wawakilishi wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar, madiwani wa kata zote zaidi ya 4,000 katika nchi yetu. Chama cha Mapinduzi si tu ni chama ambacho kimepewa dhamana ya uongozi, lakini chama chetu pia kina heshima ya kuwa chama kiongozi hapa Tanzania, lakini pia Afrika. Kwa hiyo mara zote tunalo deni la kuwa mfano kwa maana ya viwango vya ubora wa namna ambavyo tunasimamia demokrasia katika chama chetu na tunasimamia pia utekelezaji wa demokrasia katika nchi yetu ya Tanzania na hasa katika wigo wa uongozi wa kisiasa ukiwemo uwakilishi wa wananchi. Sasa kwetu sisi siku ya leo tunawaanzishia mchakato wa uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi, na kama ambavyo tumeeleza wakati wote, wagombea wa CCM wanatakiwa waendelee kuwa watu wanyenyekevu sana, wanyenyekevu sana. Tunaendelea kusisitiza wagombea wa CCM waendelee kuwa watu ambao kiwango chao cha nidhamu kwa chama chetu cha Mapinduzi kiko juu wakati wote. Wawe watu wa kujishusha, sianze kujipeleka mbele. Tunataka chama kiketi katika vikao vyake kwa mujibu wa nyaraka zote hizi nimeonesha, halafu chama kitasema huyo ni mtu bora, mtu hodari, mtu bingwa, anaweza kusimama kwa nafasi hii kwa tiketi ya CCM. Tunataka wana CCM ambao wanaamini kama ambavyo maelezo ya mwenyekiti wa CCM ndugu John Pombe Joseph Magufuli na rais wa nchi yetu amesema, wagombea wanaotaka kugombea kwa tiketi ya CCM lazima wajitathmini. Unajua, usije kutaka kugombea kwa sababu tuna uchaguzi mkuu mwaka huu. Maana najua ni watu wengi wengine wanagombea kwa sababu moja ni haki, lakini wanagombea kwa sababu kuna uchaguzi mwaka huu. Tunataka watu ambao wana sababu zaidi ya hizo mbili, kwamba ni haki yako na kuna uchaguzi. Tunataka watu ambao wanatambua Watanzania tunatakiwa tuwawahishe kwenye nchi yao ambayo wameitarajia na wanaitumainia, na hata katika nyaraka zetu za kuonyesha mwelekeo wa nchi hii tunataka kufika huko kwa haraka. Lakini pia tunataka aina ya watu ambao wanafahamu tumechelewa pia, na uongozi wa awamu ya tano chini ya ndugu Magufuli umejinasibu kwa unyenyekevu mkubwa na kuwaahidi Watanzania kuwaharakisha tufike huko mapema ambako wote tunataka tufike, taifa ambalo haki kwa Watanzania wote tuko sawa, tunapata stahiki zetu, tunaweza kuishi na kupiga hatua nzuri, na kila aina ya uwezeshaji iko karibu na wewe, na tunaweza tukaishi kwa furaha na amani kama ambavyo pia Mungu alikusudia Iwe hivyo katika nchi yetu. Kwa tunataka aina ya viongozi watakaoomba dhamana watambue pia maono ya kiongozi wetu mkuu wa chama, mwenyekiti wa CCM na rais wa nchi yetu ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Tunataka watu ambao wanaweza kumsoma mwendo kasi wake, yale mambo anayopenda kuyatimiza na yasiyompa usingizi, basi na wao pia katika maeneo yao ya uwakilishi wakamwakisi au hata zaidi. Tunataka watu ambao wanamuelewa vita yake dhidi ya rushwa, ubadhirifu wa mali ya umma. Tunataka watu ambao watakwenda kumsaidia kwenye vyombo vya uwakilishi kuhakikisha ya kwamba uwajibikaji unaendelea kuwa msingi mkuu wa kuleta tija katika utendaji wa serikali. Tunataka aina ya viongozi ambao wanafahamu rushwa adui wa haki na haina nafasi kwenye nchi yetu. Tunataka viongozi ambao wataomba dhamana kupitia Chama cha Mapinduzi wamuelewe kwa kina ndugu Magufuli kwamba tutakapofika mwaka 2025 tuwe tumewafikisha Watanzania mbele kidogo ya uchumi wa kati, ambapo tutakuwa tumewainua zaidi ya 50% ya Watanzania ambao wako katika lindi la umaskini. Tunataka aina ya watu ambao wanaweza kutuambia katika eneo lako ukipewa utatusaidia vipi kufika huko. Hatutaki watu wa tantalila, Una haki au sio bwana? Ni kweli. Na pia mwaka huu kuna uchaguzi, ni kweli. Tunataka watu ambao wanamaanisha, lakini hatupendi wavurugaji, kwa sababu kwenye chama chetu kauli moja muhimu sana, umoja wetu ndio ushindi wetu, na Watanzania wanajua, na ndio maana unajua Watanzania macho na masikio, ikiwemo kwa kweli wanahabari, wanasubiri kauli ya CCM, nani atakuwa wapi na wapi na wapi, ili Watanzania wabariki. Lakini wavurugaji ndio huwa wanaweza wakatia dosari kwenye michakato yetu ya ndani. Ndio maana kipindi hiki mwenyekiti wa CCM ndugu Magufuli na sisi safu yake wasaidizi viongozi tumekuwa na tutakuwa wakali mno, wakali mno kwa watu wavurugaji wanaojipeleka mbele kutafuta uongozi, wakati sisi kwenye chama chetu uongozi mtu hupewa, hautafuti. Unajipeleka peleka kila pahala, unataka kutuwai, unatu overtake hata barabarani makosa. Kwa kipindi hiki tutawasaidia watu wote wa namna hii kufahamu chama chetu. Hatutaki mambo ya mzaha na mchezo mchezo kwenye mambo ya msingi ambayo yanakiacha chama chetu kiendelea kuwa imara wakati wote. Ni vizuri nikawajulisha tu, hapo juzi tulikuwa na kikao kizuri mno na mkurugenzi mkuu wa taasisi yetu ya kupambana na rushwa na kuidhibiti TAKUKURU, kwamba sisi chama tumeweka mitego, lakini na wao watusaidie kuongeza mitego, kuwapata watu wanaojipeleka mbele, na tumesema wakamatwe kweli kweli, halafu waendelee na mchakato wao, na sisi mchakato wetu na mitego